Benchi la ufundi la Yanga limeweka wazi kuwa malengo yao ni kupata ushindi kwenye mechi zote watakazocheza ikiwa ni pamoja na ule dhidi ya Simba ili kufikisha malengo ya kuendeleza kasi yao. Novemba 5 mwaka huu, uwanja wa Mkapa, Yanga inatarajiwa kumenyana na Simba ikiwa ni Kariakoo Derby. Ikumbukwe kwamba kwenye mechi mbili walizokutana langoni alipoanza Ali Salim, masta wao walikwama kumtungua ndani ya dakika 90. Kuna uwezekano mkubwa langoni kwa mara nyingine akaanza Salim kutokana na Aishi Manula kutokuwa fiti licha ya kuanza mazoezi na makipa wengine ikiwa ni pamoja na Ayubu Lakred ambaye hakupata nafasi kwenye mechi zilizopita. Ilikuwa ni kwenye mchezo wa ligi ubao wa uwanja wa Mkapa uliposoma Simba 2-0 Yanga, zama za Nasreddine Nabi kwa mabao ya Henoki Inonga na Kibu Dennis, na ule wa ngao ya jamii uwanja wa Mkwakwani Yanga 0-0 Simba. Ushindi ulipatikana kwa penalti, Yanga 1-3 Simba. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa kikubwa ambacho kinatakiwa kwenye mechi watakazocheza ni kushinda bila kujali aina ya mpinzani watakayekutana naye. Malengo yetu ni kushinda kwenye mechi ambazo tunacheza bila kujali ni aina gani ya mpinzani ambaye tunakutana naye. Tunatambua kwamba ligi ina ushindani mkubwa, nasi tunajipanga kwa ajili ya hilo ili kupata pointi tatu, na ili uzipate ni muhimu kufunga, nukuu ya Gamondi.